Na wale ambao tulikuwa na wao kwa ibada ya asubuhi, tulikuwa tunazungumzia habari kuhusu Yesu kuwa ndiye tumaini la pekee la ulimwengu. Matumaini hayako katika kitu kingine chochote. Watu wamejaribu kuweka matumaini katika vitu mbalimbali, lakini vitu hivi vimeweza kuwa let down. Vitu hivi vimeweza kuwakatisha tamaa na kuwashusha moyo na kuwaaibisha. Tulikuwa tukisoma habari katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17, wakati ambapo Paulo alienda katika mji wa Athene kule sehemu za Greece, ili kwamba ahubiri neno katika maeneo hayo. Kianzia sura ya 17 mstari wa 16 kuendelea, Paulo anapata watu ambao wamevunjika moyo sana kwa sababu ya mambo ambayo walikuwa wanayapitia. Na watu wa Athene walikuwa wanakaa makundi makundi kila wakati kujaribu kutatua matatizo yao, yalikuwa ni mengi. Inakaa tu kama Kenya sasa vile inakaa. Ati wazee walikuwa wanakaa kwa makundi makundi, wakiongea, wakijadili, wakijaribu habari mpya. Nilipokuwa nikisoma hivyo nikaona inakaa tu kama hii ya Kenya. Saa hii ukienda katika mitaa yetu utakuta watu wako kuongea BBI iko namna gani, watu wako kuongea bottom up itakuwaje, na wanaongea trickle down iko namna gani, wanaongea wanasema rural development model itakuwaje, na yani mjadala uko kali kwa sababu ya vile hali ambavyo ilivyo. The economy is bad, so people are in discussion. Na utakuta makundi ya watu, lakini nataka nikupe moyo ya kwamba katika haya yote ambayo unayasikia watu wanaleta ni kama ndio jibu la matatizo ya mwanadamu, nikuambie ya kwamba hakuna hata moja. Because like in Kenya, watu walipoanza wakati wa independence, watu walikuwa na mfumo wa presidential type of governance. Wakafika hapo wakasema hapana, tunataka tubadilishe tuwe na ile parliamentary model of governance. Wakabadilisha. Sasa wamefika mahali wakaleta kitu kingine inaitwa hybrid model of governance. Ikaonekana imeshindwa. Sasa wanataka kurudi tena kwa parliamentary model of governance. That shows that hakuna kitu ambacho kitaridhisha sisi ambacho tutakuwa tumepata na tuseme ya kwamba this is now what we want. Kila siku kutakuwa na mjadala, kila siku kutakuwa na mbinu za kutafuta mambo mapya, na watu wapendwa wengi ambao walikuwa na matumaini sana katika BBI, na ambayo si mbaya, lakini ujue ya kwamba kama Mkristo ambaye umeokoka, matumaini yetu hayako katika mfumo wa aina fulani na mtindo wa aina fulani na viongozi wa aina fulani. Matumaini yetu yako katika Bwana ambaye ndiye anaweza kutoa suluhisho la matatizo ya moyo wa mwanadamu, si mtu mwingine wapendwa.
Hallelujah.
The problem of Kenya is not a model ama a type of governance ambayo tunahitaji. Tunahitaji tu mioyo yetu kubadilishwa, mioyo yetu kuimarishwa, mioyo yetu kufanywa imara, na mioyo yetu kumwogopa Mungu na kuheshimu wanadamu. Na mtu anayeweza kufanya hayo ni Mungu peke yake.
So we talked about that asubuhi. Kwa hivyo nataka kuzungumzia mambo kuhusu Mungu na neno lake ndilo ambalo linaweza kuleta mabadiliko. Naendeleza ujumbe wa asubuhi. Neno la Mungu, yaani Mungu na neno lake ndiyo anaweza kuleta mabadiliko ya maisha ya mwanadamu. Luka 24 mstari wa 32. Luka 24 mstari wa 32, nataka kusema maneno haya. Biblia inasema hivi: wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika nao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao walimpa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Hii ni hadithi ambayo najua ya kwamba umewahi kuisoma, hadithi ambayo inazungumzia habari za Yesu baada ya kufufuka. Yesu aliishi na watu hapa duniani, akawahubiria habari njema, akawapa matumaini na akafa. Baada ya siku tatu akafufuka, na wale waliokuwa wanamfuata wakashuhudia kwamba amefufuka. Na maandiko inasema ya kwamba baada ya Yesu kuwa amekufa, matumaini ya wengi yaliweza kudidimia. Matumaini ya wengi yalianza kushuka. Wayahudi walikuwa wamemwamini Yesu si kwa sababu ya uzima wa milele. Walikuwa wamemwamini Yesu kwa matatizo waliokuwa nayo ya kuwa watumwa katika mikono ya Warumi. Warumi walikuwa wanatawala ulimwengu wakati huo, the Roman Empire. Walikuwa wanatawala ulimwengu wakati ule. Wayahudi walikuwa ni koloni ya Rome na walikuwa wanalipa ushuru kwa watu wa Rumi, na kwa hivyo walikuwa kama slaves ndani ya nchi yao. Na watawala wa Rumi waliwanyanyasa sana. Ndio sababu unasikia kulikuwa na tax collectors ambao waliwanyanyasa sana, na kulikuwa hawana uhuru wao. Matatizo yalikuwa mengi ya kiuchumi, matatizo ya afya, matatizo ya ile freedom ambayo wanadamu wanahitaji. So Yesu alipokuja akawapa matumaini ya kwamba he is the savior, na wao wakafurahi na wakawa wamemfuata sana in thousands, wakawa wana matumaini makubwa na matarajio. Lakini Biblia inasema without them even expecting it to happen, ikatendeka kwamba Jesus died. Na alipokuwa amekufa, Wayahudi wengi walikuwa discouraged, walishuka moyo, wakavunjika moyo, wakasikia kwamba They had wasted their time. Walikuwa wamefuata a wrong man. And this has affected Israel, the Jews even right now. Mpaka hata saa hizi Wayahudi wengi hawajaokoka kwa sababu walichukua Yesu kama kwamba amewadisappoint, muongo. Like today ukienda Israel, ukihubiri habari za Yesu, kuna resistance kubwa kwa sababu uongo ambao walioambiwa watu ya kwamba Yesu alikuwa mkora, aliwadanganya, akawavunja moyo, bado wanashikilia mpaka leo. Yesu alikuja akawatangazia, akawaambia kwamba ufalme wangu ambao nimeanzisha si wa hapa duniani. Nimekuja kuanzisha ufalme wa mbinguni. Ninatawala katika ulimwengu wa kiroho. Unakumbuka maneno ya Yesu akizungumzia Pilato? Anamwambia Pilato, wewe hauna mamlaka juu yangu, kwa sababu katika ufalme wangu mimi ninaweza kuagiza malaika wanipiganie, lakini sijakuja kutawala hapa. Mimi ni mtawala katika ufalme ujao. Na Wayahudi wakawa wanaishi kwa kuvunjika moyo. So walipoona Yesu amekufa, wengi walirudi nyuma. Lakini tunaambiwa ya kwamba Yesu akaja tena akajionyesha kwao. Akajionyesha kwa wanawake walioenda kwenye kaburi asubuhi, akajionyesha kwa Simon Petero, akawa wamekata tamaa. Lakini angalia wapendwa, wakati ati walipokuwa wakienda, mtu akajiunga na wao, na huyu mtu akaanza kuzungumza na wao. Safari ya Emau, nakumbuka ile safari ya Emau, watu hawa wanafunzi wakapata mtu ambaye aliandamana na wao na akawazungumzia. Na alipowazungumzia wenyewe wanakiri, wanasema maneno yake yalikuwa yanatuchoma mioyoni alipokuwa akizungumza. Na maandiko yanasema baada ya Yesu kujifunua kwao, maneno ya Yesu, the word of Jesus Christ, changed their lives. Wakarejeshwa, matumaini yakarejeshwa. People who are discouraged, people who knew that it is over, walianza sasa tena kurejeshwa.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Biblia inasema waliporejeshwa wakarudi tena katika mji wa Yerusalemu. Waliporudi wakakuta pia kuna wengine wamesikia neno ambalo Yesu amesema. Wa Petero amesikia neno ambalo Yesu amesema, neno likarejesha matumaini tena. Neno likainua matumaini ndani ya watu. Watu walikuwa wamepoteza matumaini. Biblia inasema everyone had gone to their respective places. Biblia inasema even the disciples ambao ni the 12 walikuwa wameachana na mambo ya Yesu. Even akina Petro walikuwa wameamua ya kwamba they are going back to fishing profession, kwa sababu wamejaribu hawajafaulu, na sasa inaonekana kila kitu kimeisha. Mchana wa leo nataka nikuambie, unaweza kuwa umepata habari za kushusha wewe moyo, ama umekutana na mambo ambayo yamekukatisha tamaa na unasikia ni kama umefika kwenye ukuta wa maisha yako na unasikia kama hakuna njia tena. Nataka nikuambie, neno la Mungu ukilisikia, neno la Yesu ukilisikia, neno la Yesu linaleta uhai.
Yes.
Neno la Yesu linarejesha matumaini. Neno la Yesu linaunda tena. Neno la Yesu linaweza kukurejesha katika imani tena hata wakati imeanguka. Biblia inasema wanafunzi ambao walikuwa wametawanyika tena wakaassemble. Haleluya.
Hallelujah.
Wakajikusanya tena. Na walijikusanya kwa sababu gani? Because of what they had.
Yes.
Because of what they had. Because of the word of Jesus Christ.
Hallelujah.
Wapendwa, maisha yako unaweza kuwa sasa shetani amekuingilia mpaka unasikia kwamba sasa umefika mwisho. Kuna wakati unaweza fika mahali useme hii mambo ya kufuata Mungu na kuwa Useme hata mambo ya ibada nimefanya, lakini sioni mabadiliko. Nimekuwa mwaminifu kwa mambo ya Mungu na sioni mabadiliko. Shetani akuambie ya kwamba imeisha, na huenda hata uchukue hatua na useme ya kwamba sitaendelea na safari hii. Nataka nikupe habari njema. Neno la Yesu linaweza kurejesha imani yako tena.
Hallelujah.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Romans chapter 10 ya kwamba ati imani huja kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Bwana. Wapendwa, imani yako inaweza kuwa iko chini sana kwa sababu umeshushwa moyo. And you know, vile wanadamu huwa wanatu disappoint. Kuna watu wametu disappoint mara nyingi katika maisha yetu ya kawaida. Vijana, kuna mtu amekuja maishani mwako amekuambia vile ambavyo yeye ndio mambo yote kwa maisha yako, ndiye ambaye atakufanya uwe mwanadamu kwa hii dunia, na amekuambia mambo mpaka imani imeinuka. Alafu kesho yake asubuhi au usiku amekuandikia barua ama amekuandikia ujumbe na amesema it is over, usinifikirie tena. Unasikia ulimwengu unaanguka, unasikia ulimwengu na kuangukia kabisa, kuzika.
Hallelujah. Ndio.
Unashangaa ni nini hiyo mimi nasikia? Unasema hiyo inaweza kuwa si kweli, kwa sababu ukweli mimi najua. Lakini ukifuatilia, unajaribu kupiga simu, mteja asha block wewe. Unajaribu, unakuta imetendeka. It breaks your heart, inakubomoa kabisa. Na hata mambo ya Mungu unashangaa, how can that happen? Mungu anaweza achaje mtu anifanye hivyo? Kama mimi nimeokoka, kama mimi nampenda Yesu, mtu anaweza nifanya na hiyo namna hiyo namna gani? Kama ni Mungu, sasa tuachane na yeye. Kuna mambo yanakuja, kuna mambo yanakuja. Juzi nimesikia kwa vyombo vya habari kuna msichana mmoja alikuwa anafanya kazi huko Saudia na anateseka sana, anapitia matatizo, lakini kila mwezi anatuma pesa, na alikuwa ameolewa na anatumia mume wake, alikuwa na mtoto, anasema analisha mtoto, anatuma pesa, anatuma pesa, na huku anateseka sana, anateseka sana, wanamuumiza. Lakini akaamua sasa arudi nyumbani kwa sababu mambo imekuwa ngumu huko sana. Aliporudi akakuta mtu yule ambaye alikuwa akitumia pesa anaitwa mume wake alihama na anaishi na mama ingine. Kwa hivyo hiyo pesa wanakulanga na yule mama mwingine. Ulimwengu inaanguka. Unaweza kukuwa disappointed. Kuna vitu mimi nakwambia vinatendeka hapa katika dunia vyenye ambavyo you can't believe. Things are happening ambazo hata ukisikia unashangaa, is this true? Inatendeka. Pesa zote mtu umeumia, unarudi nyumbani, hakuna mume, hakuna nyumba na hakuna pesa. There are things katika dunia hii wapendwa, kama utazitegemea zitakuvunja moyo. Na mtu unapofika katika kiwango cha aina hiyo, ni nini ambacho unahitaji kusikia? Wakati umesikia hizi habari ambazo zinakushusha moyo, ni nini unatakana kusikia? Ni kwa kuwatia moyo hata wale ambao walitazamia kusikia BBI imepita na hawakusikia hivyo. Si unajua mioyo yao imefanya nini? Imevunjika, matumaini yameisha. Mtu alitaka kuwa prime minister na sasa hakuna. Mtu alitaka kuwa apewe kazi, sasa haiko. Niambie, ni nini ambacho mtu anataka kusikia? Wakati huu wapendwa, neno la Mungu ndio linaweza kupea mtu matumaini. Haleluya! Maneno ya wanadamu wakati mwingine hufika mwisho. Matumaini kwa vitu vya dunia wakati mwingine hutuvuruga na inakosa kuwa Inakosa kutupa kile ambacho tunachohitaji. Tunahitaji neno la Mungu. Ni neno la Mungu tu ambalo linaweza kukuhakikishia maisha ya kesho. Ni neno la Mungu ambalo halibadiliki. Wanadamu watakuambia hivi leo, kesho watabadilika. Wanadamu watakuambia tufanye hivi leo, kesho watabadilika. Tumeona wanasiasa wetu vile ambao wamebadilika, wameanza kuvaa nguo rangi nyingine. Kuna wale walikuwa wamevaa nyekundu, sasa wameanza kuvaa yellow. Wengine walikuwa wanavaa nyekundu ile ambayo ya ODM ni nini? Orange. Walikuwa wanavaa orange. Siku hizi wameanza kuvaa ingine. So kama wewe ulikuwa na matumaini kwa orange, sasa unakuta mtu amekuja na ya blue ama ya nini, mwisho wake unavunjika moyo. Na unapovunjika moyo, hakuna mahali pengine utaenda ili uwe na matumaini tena. Kile kinaweza revive your disappointments na ili urudi katika mahali panapohitajika ni Mungu peke yake.
Hallelujah.
Ni Mungu ndiye suluhisho ambalo linaweza kuturejesha mahali ambapo tunahitaji. Wapendwa, nimekuambia vitu huwa vinatendeka katika ulimwengu, lakini mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani ndani ya neno la Mungu. La sivyo, ulimwengu unapobadilika na vitu vya dunia vyote pia vinabadilika, wewe utakuwa ukiyumbayumba na vile ambavyo dunia inabadilika, na mwisho wake utachanganyikiwa na hautakuwa na msimamo. Nataka uangalie katika Biblia Warumi 13 mstari wa 11. Warumi 13 mstari wa 11, maandiko yanasema hivi. Romans 13 verse 11. Maandiko yanatuambia hivi: na tukimjua wakati, mkiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Mtu wa Mungu anawatia watu moyo akiwaambia kwamba wapendwa, mambo yanapotuendea vibaya, matumaini yetu yanapokatika na ulimwengu wetu unapotuporomokea na tunaona kwamba hakuna njia na hakuna matumaini tena, mtu wa Mungu ujue siku ya wokovu wetu iko karibu na sisi kuliko vile tulivyoanza kuamini. Si wakati wa kuanza kuyumbayumba. Nimekuambia imani huja kwa kusikia neno la Bwana. Kama kuna kitu ambacho unahitaji kusikia, si maneno ya watu, si siasa mingi, si porojo za wanadamu. Kile unachohitaji ni kusikia neno la Mungu kwa wingi, ili neno hilo liinue imani yako. Kwa sababu gani? Wakati unapoona giza linatanda katika maisha yako, wakati unapoona ulimwengu ni kama unafika mwisho, ujue ya kwamba Yesu anakuja siku ambayo usiyojua. Siku ya wokovu wetu inakaribia. Siku ya Bwana kuingilia hali yako imekaribia. Kwa hivyo usipoteze matumaini yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Usipoteze matumaini yako kwa sababu jambo limetokea. Lakini weka matumaini yako katika Bwana. Na utawekaje matumaini yako katika Bwana? Ni kujaza moyo wako na neno la Mungu kwa wingi. Lakini niambie, ni watu wangapi wanasikia neno la Mungu siku hizi? Mara nyingi tuko very busy, tuko kwa mashughuli zingine, tunasikia mambo mengine ambayo yatatupa matumaini, kwa sababu hali yetu ni mbaya. Unasikia mikutano ya siasa, unakutana na watu ambao wanatengeneza vyama fulani ili wakupe matumaini ya kifedha, wakupe matumaini Yeremia 17 mstari ule wa 5 ya kwamba amtegemeaye mwanadamu amefanya nini? Amelaaniwa. Wanadamu wanaweza kujaribu kukupa matumaini, lakini mara nyingi matumaini yao ni ya muda. Kile ambacho kinaweza kunipa mimi na wewe tumaini ni neno la Mungu, nalo ndilo ambalo hubadilisha hali.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kenya inahitaji neno la Mungu ndio hali yetu ifanye nini? Ibadilike. Kesho Kenya haihitaji vyama vya siasa. Vyama vya siasa viko karibu, niliambiwa ni 74.
Oh yes.
So vyama vya siasa kama ni 74, hatuhitaji ingine kwa sababu hiyo ni mingi ya kutosha. Kama ni wanasiasa tuko nao wengi wa kutosha. Kama ni sheria za nchi tuko nazo sheria za kutosha. Kama ni mambo ambayo systems na miundo msingi tushatengeneza. Lakini mabadiliko ya maisha yetu yatategemea mabadiliko ya roho zetu. Na ni nani anaweza badilisha roho ya mtu? Ni Yesu peke yake. Na mimi nawaita watu wa Mungu, neno la Mungu lijae kwa wingi katika maisha yetu.
Hallelujah.
Kama kuna kitu wapendwa utapenda kusikiza, sikiza neno la Mungu kuliko mambo mengi ya wanadamu. Nataka kutaja hii niseme ya kwamba maswali mengi ambayo tuko nayo hatuwezi kupata majibu kutoka kwa watu.
Hallelujah.
Tunaweza kutafuta majibu na tutafute mabadiliko na tukute ya kwamba mabadiliko yale hayataturidhisha. Tunaweza kutengeneza namna ya kuishi, tutengeneze sheria za kuishi, tutengeneze mipango ya kuishi, lakini kama mioyo yetu bado haijabadilishwa, sisi tutaishi tukiwa tunapungukiwa. Tutaishi bila kuridhika.
Yes.
Tutaishi bila majibu kwa maswali tuliyo nayo.
Akamasa.
Biblia inatuambia ya kwamba Yesu ndiye tumaini la ulimwengu leo. Yesu ndiye anaweza leta mabadiliko hata kwa nyumba yako na kwa watoto wako. Sio elimu vile watu wengi wanafikiria. Si hata elimu ndio itabadilisha jamii yako, na si pesa.
Alemasa.
Si pesa wapendwa. Ati unafikiria ukipata pesa sasa maisha yako yatabadilika. Kuna watu wako na pesa kwa Kenya hii. Wewe unaweza fikiria ati pesa hakuna. Kuna watu wako na pesa kwa hii Kenya, lakini maisha yao haijabadilika. Juzi nimekuwa nikisoma vyombo vya habari nikakuta tajiri mmoja wa hapa Kenya, tajiri bilionea, tajiri hapa Kenya. Mtoto wake alikufa miaka kadhaa iliyopita hapo, na alikuwa na mali nyingi. Mtoto huyo wake alikuwa na mali nyingi, na kwa hivyo baba huyu akawa analinda mali ya mtoto wake. Sasa kitu ambacho kilinishangaza ni kwamba mjukuu wa huyu mzee amempeleka kotini na amemwambia mpaka utaleta mali ya baba yangu. Na si ati hajapewa kitu ya kutumia. Anasema nataka utransfer jina ya mali ya baba yangu iitwe mimi. Babu akawa anauliza, kwani mtoto nini mbaya? Kwa sababu kila kitu nimekulindia tu vizuri, umekuwa tu mtoto juzi ndio umefika 18. Ndio umefika tu 18. Na kila kitu uko nayo, kila kitu uko nayo, vitu hakuna kitu ambacho nimekunyang'anya. Lakini babu aliona tu summon kutoka kwa koti kwamba ulete vitu vyangu vya baba yangu na jina iwe ni yangu, na ni mtoto mdogo wa 19 years. Ukiangalia unaanza kuona vile ulimwengu ambavyo ulivyo. Ni nini huyu mtoto anataka? Je, ni nini ambayo inamsumbua mpaka anaenda kushtaki babu yake? Ni nini? Sio ati ana njaa, si kwamba ati hana chakula, si ati hana mahali pa kukaa.
La mali yote, awe na control ya mali yote. Unaangalia mtoto wa 19 years, mali upewe billions, wewe utakufa, kwa sababu hata kile unatafuta ni kifo. Au utaishi 19 year old, utaishi ukiwa na billion kwa account, you will die, kwa sababu akili yako itaharibika, hujakomaa. Lakini because ya tamaa, tamaa inakuambia kwamba ukipewa utatosheka. Wapendwa, hautatosheka. Kile wanadamu wanahitaji ni neno la uzima, neno la Yesu, neno la baraka, neno la matumaini ya siku zijazo.
Hallelujah.
Kama kuna kitu ambacho watu wanahitaji kupewa, wapewe neno la Bwana. Kama kuna watu wanahitaji kutafuta, watafute neno la Bwana, wapendwa. Si hata pesa, si utajiri. Tafuta uwepo wa Bwana katika maisha yako. Na Biblia inasema ya kwamba wale wanaoweka matumaini yao katika Bwana wamebarikiwa. Haleluya! Oh, hawa wamebarikiwa.
Hallelujah.
Hii ndio siri ambayo Solomon alikuwa nayo. Solomon alikuwa ni mtoto wa tajiri, lakini wakati ambapo baba yake alimpa uongozi, hakuuliza pesa, hakuuliza utajiri. Alienda kwa mbele za Mungu akamuuliza Mungu, Mungu akamwambia nikupe nini? Akasema kile ninachotaka, give me wisdom, feed me with your word.
Hallelujah. Yes.
Nataka kujazwa na neno lako, nataka kuongozwa na neno lako.
Hallelujah.
Na Biblia inasema hakuna mtu aliyewahi kuwa tajiri kama nani?
Yes.
Kama Suleimani, kwa sababu neno la Mungu linatajirisha. Neno la Mungu linapeana matumaini ya kesho. Neno la Mungu linaleta stability in life. Lakini kuna watu ambao wamepuuza neno la Mungu na wanafikiri ya kwamba kuna kitu hapa duniani kitakacho watosheleza. Hakuna. Utaruka hapa uende kwa chama hiyo, wao wanakumwagia pesa, hautaki mambo ya Mungu. Utasikia tena kuna chama ingine hapa wakumwagie pesa, utakuwa na vyama 10 wanakumwagia pesa, lakini unataka chama ya 11. Hakuna siku utasikia sasa ati umepata pesa ya kutosha. Hakuna siku ambayo utasikia sasa you have acquired what you need. Unasikia bado unataka. Na ndio sababu wewe angalia watoto wa matajiri vile ambavyo wanaishi. Wamevaa nguo nzuri, wamevaa nguo nzuri mpaka hakuna tena ya kuvaa, wamerudi kuvaa viraka. Because ni nini unakuta sasa mtu anatembeanga tu uchi. Kwa sababu ni nini ambayo unatafuta? Ushavaa nguo mpaka sasa hizi nguo hazimekosa maana, unaanza kutembea uchi. Unaenda kwa duka unararua longi na unaanza kutembea na ile ambayo unaangalia unasema for sure there is nothing that can satisfy a human being.
Yes. Only the one.
Mimi nilitembea na viraka, alafu tena nirudi tena siku hizi kutembea na viraka, Mungu amenibariki. Wazimu. Lakini kwa sababu pesa mtu ako nazo, ashajaribu kila kitu mpaka sasa imefanya nini? Imeshindikana. Ushanyoa nywele, ushanyoa na wembe, mpaka sasa siku hizi umeacha hata kuoga uogi, kwa sababu umeshaoga na sabuni ya kila aina, sasa wacha. Unaangalia mtu ako na pesa, lakini sasa hata tu kuenda kwa kinyozi hawezi. Nini mbaya? Hakuna kitu kitaridhisha na kusatisfy mwanadamu. Wapendwa, tutafute uwepo wa Bwana katika maisha yetu. Tamani neno la Mungu kwa sababu ndilo linaleta uzima. Neno la Mungu ndilo linakupa akili timamu.
Yes.
Neno la Mungu ndilo linakupa hope for the future.
Yes.
Mambo mengine haya ni ya kupoteza muda. Wewe tumia mambo haya kama mtu ambaye anapita. Ulimwengu, chukua vitu ukijua ya kwamba vitu hivi si ndio mwisho. Unaona, kuna watu ambao umewahi kwenda kwenye sherehe na Wakatengeneza vyakula, ile vyakula ambavyo wameweka laini, na unaanzia huko ukienda upande ule. Wewe kaa uangalie mtu maskini vile ambavyo ana behave kwa hiyo laini. Atajaza mboga peke yake kwa sahani, akienda kufika kwa ile vyakula ambavyo anataka sasa hakuna, imejaa, kwa sababu anataka kuchukua kila kitu, na akifikiri akichukua kila kitu ndio atafanya nini?
Kila kitu.
Atatosheka. Unachukua, unachukua mpaka unakuta sasa sahani imejaa na bado kuna meza kadhaa ambazo unatakana ufanye nini?
Kia.
Uchukue chakula. Kwanza the best vile inakuaga huku mwanzo mwanzo inakuaga masupu masupu na mamboga mamboga, si mnajua hivyo? Lakini vitu vyenyewe viko wapi? Sasa unakuja sahani yako ishajaa na hakuna, na umejaa tu maboga maboga, manyasi manyasi kama ya sungura. Wewe hakuna kitu ambao umechukua kwa sababu you want to take everything. Mungu atusaidie wapendwa, hii dunia usijaribu kuibeba kila kitu. Wewe chukua kile ambacho kinakufaa na uridhike na vile ambavyo ulivyo na umwamini Mungu kwa kesho. Unajua watu wanabebanga hizo sahani kwa sababu gani? Wanafikiria kuhusu kesho. Leo nataka nijaze hii tumbo, kesho inyamaze, iwe imenyamaza. That's why unataka kubeba yote. Lakini hata ukikula yote, kesho tumbo yako itakuwa imeshiba. Bado unahitaji ingine. So kitu ni kwamba ridhika na maisha vile ambavyo yalivyo, umtegemee Mungu, na Mungu ndiye ana matumaini ya kesho yako. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linasema wale wanaomtumaini Bwana ati hawataaibika katika maisha yao ya siku zijazo. Wale ambao wanamuishia Mungu wana matumaini kwa ajili ya kesho, kwa sababu Yesu akasema katika John chapter 14, usifadhaike moyoni, muamini Bwana, kwa maana katika nyumba ya Baba yangu kuna makao mengi, na mimi naenda kuwaandalia mahali. Hakuna mahali popote kwa dunia, hakuna dini yoyote katika dunia ambayo imewapa watu matumaini ya kesho, isipokuwa ni dini ya Ukristo peke yake ambayo ni Yesu.
Yes. Yes.
Ukienda kwa Islamu hakuna matumaini ya kesho, kwa sababu Muhammad hatakuwa akirudi.
Olimo.
Ukienda Buddha hakuna Buddha anarudi. Hata ukikuja hii ya Wanyonyi, hata Wanyonyi harudi. Ya Ondeto Lejo, hakuna Ondeto anarudi. Wale wanaabudu masanamu wako na masanamu ambayo imetengenezwa madoli ambayo imeundwa ni masanamu watu wanaabudu. Doli ikivunjika itakuwa imevunjika tu milele, na hakuna siku ambayo inarudi kuleta ukombozi. So kama kuna matumaini, matumaini yako kwa nani? Kwa Yesu, na wala si kwa kitu kingine chochote. So ninapomaliza nataka kukuuliza mpendwa, wakati ulimwengu unapoendelea kuwa vile ambavyo ulivyo, na wakati ulimwengu unakupa shocks za maisha, unafika mahali unakuta vitu havijaenda sawa, ufanye nini? Tumeona watu wanaamua kujiua. Ukijiua umefanya nini? Haujasolve any problem, umeongeza shida kwa wale ambao umeacha nyuma. Umetuletea shida tuanze kupanga matanga ambayo hatukuwa tumepanga. By the way, kama unataka kukufa, tupe pesa ya matanga yako, usituachie shida zako. Yeah, if you want to die, bring us this money to pay. Si tukupangie mazishi wakati umeenda, lakini wewe unakuja kutuletea shida zako, unatuhangaisha ati kwa sababu unahepa za kwako. Wapendwa, Mungu atusaidie ya kwamba sisi tukiweka matumaini yetu kwa Yesu tunajua ya kwamba haya tunayoyapitia ni mapito. Haleluya. Nimeambia wewe kijana, wakati kijana mmoja amekuacha wewe, amini ya kwamba sasa yule mzuri ndiye anafanya nini? Anakuja. By the way, amekuacha kwa sababu alikuwa mshenzi, mtu mbaya.
Yes.
Achana na yeye.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Unafuata mtu kafiri, mtu mbaya, unamfuata unamlilia nini?
Hey.
Ati unasema unamrudishia SMS, mwambie kwenda kabisa.
Ai. Hey.
Mungu amenisaidia, wewe ndio mtu hovyo kabisa.
Aende. Ala.
Unaishi hapo ukilialia, unalia kitu gani wapendwa? Mtu wa Mungu amekusaidia, mkora.
Hey.
Mkora amejifunua ukora wake mapema, kwenda aende.
Aende.
Na Mungu akusaidie sasa, uanze kumngojea akupe mtu wa maana.
Hey.
Bwana asifiwe.
Yes.
Kama alikuwa anakupenda anakuachaje?
Yeah.
Anaonekana alikuwa mkora, alikuwa na ajenda ingine, na Mungu amemfunua aende zake.
Ndio. Kabisa.
Na mimi nataka nikuambie, hao wote vijana niwatie moyo, hao wazee unaona hao wote wako katika ndoa, kuna wakati waliachwanga.
Sana.
Sasa kama waliachwa, mbona hawakukufa?
La.
Kwa hivyo wewe usianze kufikiria ati wewe ndio peke yako utakufa. Hapana, endelea kumwamini Mungu Bwana.
Hey. Yes.
Unajichanganya, unasema hata hii saa God sasa mimi sina haja na yeye kwa sababu ameniachia mtu, ameacha mtu wangu ameenda.
Oh, yeah.
Shukuru huyu Mungu amekusaidia, umeachana na mkora ambaye angekuumiza kwa maisha yako. Na umwamini Mungu kwa sababu ya mtu ambaye sasa atakuwa wa maana. Haleluya. Mtu ambaye ni wa maana, shida zikitokea mnakuwa na yeye kufa na kupona.
Yeah.
Wakati wewe ni mgonjwa, anasema mimi siku ile utakufa ndio tutaachana na wewe.
Bas.
Wakati ambapo hata una pesa, anasema wewe ndiye mtu ambaye Mungu amenipa, nisaidie mpaka niinue yeye kifedha.
Hallelujah.
Lakini mtu ambaye anataka kuwa na uhusiano na wewe kwa sababu ya pesa zako, bure hii. Hata anataka kuwa rafiki yako kwa sababu wewe unatoanga pesa, kwa sababu uko na mali. Hii urafiki sio genuine. Na mimi nataka niseme ya kwamba wakati vitu vimeharibika, achia Mungu afanye nini? Atawale.
Tawale.
Neno la Mungu linatupa matumaini.
Hallelujah.
Ukijaza neno la Mungu katika moyo wako, utaishi hata kesho.
Hallelujah.
Haleluya. Hata BBI ikiwa imeanguka bado utaishi. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ikiwa hata nini imetokea, wewe bado utafanya nini? Utaishi. 2022 yule atakayechaguliwa, wewe utaishi tu, kwa sababu maisha ni Mungu anafanya nini? Anatupa. Nataka tuombe. Nataka tuombe ukiangalia maisha yako, umwambie Mungu, mimi sitakubali maisha yangu yaweze kuvurugika kwa sababu ya matumaini yangu kupotea ama kwa sababu ya shida kuwa zimenikumba. Mimi nitainuka na nitaweka matumaini yangu kwako Bwana, ili unisaidie wakati wa giza. Bwana unipe nuru. Wakati wa majonzi yangu Bwana unifariji. Wakati nimeshindwa Bwana unishike mkono. Wakati ambapo siwezi, Bwana uniwezeshe. Wanafunzi walikuwa wamekata tamaa, lakini Biblia inasema Yesu akaonekana, na baada ya kuonekana wakatiwa moyo tena. People who were discouraged, they were encouraged again. People who had lost hope, they were now full of hope, wakiwa wanamtegemea Bwana. It is possible even to us today if we allow God and His word to reign in our life.